Tukisonga mbele ni kwamba madereva wa bodaboda wanahimizwa kufuata sheria za barabara na kuhakikisha pikipiki zao zina leseni ili kuwezesha usafiri unaofaa wakati huu wa sherehe za mwezi wa Disemba. Kulingana na maafisa wa trafiki eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, ajali nyingi hufanyika wakati waendeshaji wa bodaboda wanakosa kutii sheria za barabara. Wakizungumza Kikuyu, mamia ya waendeshaji bodaboda wamekiri kukosa kufuata sheria za barabara na wako radhi kufuata ili kuepuka ajali. Kulingana na wadau, Askofu Stephen Matara aliandaa mafunzo hayo kwa ushirikiano na maafisa wa trafiki. Ni busara kwa wanabodaboda kufuata sheria kwa usalama wao wenyewe.
Kunakuanga na insecurity accidents, na wameongea na wao na wametupromise ya kwamba kutoka leo watakuwa waadilifu kwa kazi yao.
Watu ya boda, msichape mtu yeyote. Ningewish that solidarity wanga mnaonyesha wakati inaonyesha ajali imetendeka, wacha ikuwe ni solidarity. Kuna victims pale, mkimbie pale haraka haraka, mchukue, mkimbize hospitali. Ile pikipiki yako ambayo pia imehusika kwa ajali, tuachie pale.